Much, Bwana Speaker, asante sana. Wacha nikaribishe Sergeant aseme chache kidogo in 1 minute.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Asante. Kwa majina naitwa OMOSH YY, the Sergeant. Ukisikia Sergeant, hiyo ni kama security iko sawa sasa. Hata nikifika hapa bado iko sawa. Mimi niko na maneno kidogo sana kulingana na time yenye nimepewa na bwana SG. Nataka kusema hivi, wakati niliingia hapa nilisikia Gen Z, sijui Gen Z, sijui ni youth, sijui ni nani anaongea tusichukue kura, tupige, watachukua kura wakati yeye wenyewe wanataka. Tafadhali wa Kenya, huo jamaa bana, tafadhali hii kitu tuchukue tu. Kura ni sauti yako. Kama hutaki kuchukua kura, ujue umezima sauti ya. Sasa wewe ndio unachagua whether unataka kuchukua ama hutaki. Hakuna mwenye atakuja kwa mlango yako ati wewe uko na kura uende uchukue kura, hakuna. Ni hivyo tu vile serikali amefungua hiyo sekta ya kuchukua kura, enda uchukue kura, na wakati wa sauti yako ikifika ya kuongelea, wewe mwenyewe utafanya nini? Utaongea. Kama hujachukua kura, utaongelea nani? Utaonyesha hiyo makasiriko yako wewe mwenyewe kama uko na kura yako. Kwa hivyo Mr. wanabunge wa Westlands, tunaomba nyinyi mchukue kura, ikifika 2027 tufanye ile kitu.
Thank you, Sergeant. Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, Bwana asifiwe na tumsifu siku zote. Kwanza kabisa nashukuru Bwana Spika, ndugu yangu, nashukuru Kwiri Sande na wanabunge wote wa Westlands kwa msimamo wenu ambayo iko sawa na uongozi wenu iko orderly. Tumetembea hukote, lakini bado Westlands inavuma in terms of administration and also how they organize themselves. Simjipigie makofi. Kwa majina mie nafahamika kama CPA HAGAI Tenye, na natumai wengi wenu wananijua ama namna gani? Yale ningependa kusema ya kwamba sasa hii tuko na mambo ya voter registration. Wale ambao hawajachukua, jameni mchukue. Lakini ukichukua ujue utapiga kura yako namna gani, kwa sababu kila siku mtu akikuja hapa na Prado, yeye ndio watu wanamkimbilia, wanaacha yule mtu wao ambao wamekaa nao pale. Na mkichagua uongozi kama hiyo, baadaye mnalia. Sijuzi ilifanyika, inafanyika hata kwa bunge, hata kila mahali, hata kwa kanisa, wanachagua watu wabaya ambao hawashiki uongozi na wapeleki uongozi kiwa sawa, kwa sababu wale ambao wamewachagua walikuja na pesa. Lakini hii pesa inakuwa tu wakati wa uchaguzi. Uchaguzi kisaisha, hiyo pesa itakuwa na wewe unabaki na shida yako miaka ngapi? Kwa hivyo jameni, tujitokeze sisi wote tuchukue kura, tupige hao viongozi msasa na tujue ni nani anatosha. Ningependa kwa wards ambao tuko nayo Westlands, watu wa bunge wawe na sauti. Bwana Kwiri, natumai unanisikia. Watu wa bunge hizi MCA, msipatie mtu ambaye atakuja anatoka nje. Tuanze na hii MCA, tupate hii MCA. 85 wards za Nairobi. Tumetembea leo, tumekuwa Mathare na tukakuwa huko Ruaraka, tumekuja tena Westlands kuhamasisha watu tujishike wote kama wanabunge, ndiposa 2027 watu wa bunge wakuwe pale City Hall na tukuwe na sauti, ama namna gani? Tukijipanga ndio tutaheshimiwa, tusikuwe watu ambao wanacheza siasa. Nimeona Gen Z anaongea hapa, tusichukue siasa kama fans, ama namna gani? Mkichukua fan na nini, mnabaki na shida zenu miaka 3. Tuchukue siasa kama biashara, biashara ile tutafanya na hatuta regret after the 5 years, ama namna gani? Kwa hivyo let us register, let us know the people who are contesting these seats. Are they genuine people, ama namna gani? Je, ni watu ambao wako na nia yetu, si nia yao, ama namna gani? So let us register, mobilize, na through leadership ya hapa nyinyi mmejua grassroots leadership. Mmejua ni akina nani mtapeleka kwa hizo ward tano. Ni ward tano iko Westlands, I think so. Ni nani? Na lazima wawe watu wa bunge la wananchi. Haki mkitoa mtu wa nje ambaye haelewi maneno yenu hapa chini, tena mnabaki mnalia kwa sababu MCA ndio yule mtu mko nayo karibu. Ward administrators lazima watoke kwa bunge. Hiyo ndio the first nini tutakuwa nayo na gubernatorial candidate ambayo tutaunga mkono.
Ward administrators lazima wawe vijana wetu wa bunge la wananchi. Akina mama, viongozi wa mama pia watoke katika bunge la wananchi. Nitakuja kusema mengi, sitaki nipitishe wakati. Nashukuru kwa kunikaribisha, tumeingia kuchelewa, lakini bado nitarudi tuongee mengi mambo ya voter education na political literacy, kwa sababu politics and economy are intertwined. Ukichagua vibaya, you suffer the rest of 5 years. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina nafahamika kama Hagai Penye, mimi ndio Secretary General kutengeneza mambo ya bunge, na tutashikana pia na secretary wa hapa tupeleke mambo ya bunge mbele. Asanteni.